Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka bungeni. Pigeni makofi. Na wote mlisikia, si ndio jamani?
Ndio.
Sasa alisema baada ya kwamba alivyokaa bungeni akalalamika miundombinu ya Mbeya sio mzuri sana. Akawasilisha kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, naye akasema atakuja. Amefika jana, tayari ameshaenda daraja ile la Tembela Mwasanga ameliona, ameshapita Mafiati, sasa yuko Uyole. Sasa ninamwomba sasa Mheshimiwa Naibu Spika awasalimie, ambaye ndiyo mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, si ndio?
Ndio.
Piga makofi. Atawasalimia alafu atamkaribisha mgeni wetu. Mpigeni mgeni kwa makofi mengi sana jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu kabisa, karibu uzungumze na wananchi.
Sawa. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia mwenyekiti wetu wa mtaa, ndugu wananchi wenzangu, habari za asubuhi. Mnaendeleaje? Poleni na changamoto ya migogoro ya bajaji na daladala. Lakini sasa tumeshalimaliza, tunaamini tutaenda vizuri. Changamoto ambazo wameziainisha tunaendelea kuzifanyia kazi, na ndio maana mnamuona hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi yuko hapa, na hapa tumeambatana na mtaalamu kutoka TANROADS ili tuweze kurekebisha baadhi ya mambo wakati tunasubiri ule ujenzi mkubwa wa hizi barabara zetu kupanuliwa. Lakini katika kipindi hiki tunataka wafanye marekebisho madogo madogo hizi sehemu za pembeni, ili bajaji sio lazima wapite kule juu, wanaweza kupita huku pembeni ili kupunguza msongamano hapo katikati. Sasa tumetoka naye kule, tumeanzia pale Mafiati mpaka huku, lakini mtaalamu watafanya mpaka maeneo yale ya Iwambi ili sehemu ziwe zinapitika sehemu zote mbili, upande huu na ule upande mwingine. Hapa katikati iachiwe malori kwa sasa na mabasi ili aweze kupita kwa usalama. Sawa, sasa tuko naye hapa, lakini alikuja tangu jana, tulikuwa naye kwenye kikao chetu cha bajaji na daladala. Kwa hiyo ametusaidia sana, lakini pia lile daraja letu lililokuwa limevunjika mwaka 2019 nadhani mnakumbuka, wakafariki watu watano, lile daraja linalounganisha Tembela Mwasanga na upande mwingine Mwakibete, nalo tulienda naye jana, na nimshukuru kwa kweli kwa niaba ya wananchi wa Mbeya mjini na Mbeya vijijini pia, kwa sababu lile daraja linatumika na watu wengi kwa kuamua kwamba lile daraja sasa limechukua muda mrefu tunasubiri, liko tu vile, sasa litajengwa na TANROADS. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelekezo aliyoyatoa, na TANROADS wamejipa wiki 2 kukamilisha yale ya kitaalamu, alafu basi ujenzi utaanza mara moja ili wananchi wetu wasiendelee kuzunguka sana wanapotaka kwenda kwenye hayo maeneo yao. Sasa tumekuja hapa, tumepitia hizi sehemu. Ni kweli hii barabara iko chini ya wizara yake, lakini sasa kwa sababu kuna mpango wa muda mrefu ni ule wa zile njia nne zile tunazozizungumzia kuanzia hapa Uyole mpaka Tunduma, lakini kuanzia hapa Uyole kuelekea Igawa. Na tulishazungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri tukiwa bungeni kwamba barabara ujenzi hauwezi kuwa unatokea kijijini unakuja mjini. Ujenzi unaanzia mjini kuelekea kijijini. Kwa hiyo hata hizi barabara tunazozungumza kuhusu Igawa mpaka Mbeya, barabara inapaswa kuanzia Uyole ielekee Igawa ili ikaungane na pale Igawa palivyotengenezwa. Lakini pia inayoelekea Tunduma inabidi itokee hapa Uyole ielekee Tunduma. Kwa hiyo hayo nayo tumeshazungumza naye na naamini atasema neno hapa. Mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi hawa tunakushukuru kwa ujio wako, lakini pia tunakushukuru kwa utayari wako, maana hii ni asubuhi sana, lakini ukitaka kujua watu wa Mbeya wanataka barabara ndio unawaona kwa wingi huu pamoja na asubuhi hii. Sema neno watu wangu wapone, alafu mwenyekiti wangu atashukuru baadaye.
Sawa.
Karibu.
Ndugu zangu, habari za asubuhi. Mbeya mambo? Mambo ni poa eh? Kwanza namshukuru Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa DC, mtaalamu wetu hapa engineer wa TANROADS. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa Naibu Spika, mimi aliniuliza, unajua ni Naibu Spika sio? Kwa akikalia pale kiti huwa anachomekea chomekea. Alizungumza habari ya daraja hilo Tembela kwenda Mwakibete pale. Kwa hiyo nikaahidi kwamba nitakuja, namshukuru Mungu jana tumefika pale tumeona. Na ni kweli kwamba daraja limechukua muda mrefu tangu mwaka 2019 na watu walipoteza maisha. Na pale jana kuna mama alisimulia kwamba majuzi hivi kuna mtu alikuwa anataka kuvuka kuja hapa kupata huduma, Ya hospitali akiwa kwenye bajaji, kale kadaraja kale loko kale akashindwa kupita, kwa hiyo ikabidi ajifungulie kule ng'ambo. Ni bahati nzuri kwamba Mungu alimsaidia akatoka salama. Kwa hiyo tumeipokea na nilitoa maelekezo. Tayari watu wa TARURA washafanya tathmini pale na usanifu. Lakini tumesema sasa TANROADS waungane, wale wataalamu wetu wapitie, ndio hizo ndani ya siku 14, wiki mbili. Baada ya hapo sasa ujenzi utaanza. Nafikiri itakuwa inacheza kama milioni 800 mpaka bilioni 1 hivi. Na kwa sababu ya ardhi pale lazima wataalamu wajiridhishe vizuri. Tusiweke fedha nyingi katika eneo lile, baada ya muda mfupi mvua ikisha tena ingoe. Wataalamu watafanya kazi ya ziada ya kufanya upembuzi, wakijiridhisha waanze kujenga pale. Kwa nitakuwa nikikamilisha, Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa nimetimiza ahadi yangu ambayo nilitoa bungeni kwa niaba ya serikali. Lakini jana tulikuja hapa. Mimi nilikuwa Dar es Salaam na ziara nyingine. Kama kuna shida hapa pia ya daladala na bajaji. Na Mheshimiwa Naibu Spika alisema kuja sasa basi mimi nitaambatana na wewe, tumeoka maandiko tu alfajiri, tumekuja hapa jana. Ule mgogoro umeisha. Tulikubaliana kwamba kila watu wafanye kazi kwa utaratibu uliokubalika. Bajaji wamesajiliwa kwenye vituo vyao. Kwa hiyo kila mtu atakaa kwenye kituo chake, lakini unaruhusiwa kuchukua abiria aliyekukodi kwenda sehemu B, ukimaliza unarudi kwenye kituo chako. Na tumeelekeza watu wa polisi na LATRA watasimamia. Sasa uone nani anamuingilia mwenzake. Hapa nyie mna bahati sana hapa Mbeya. Wakati mwingine unajua wanasema ukionacho unaweza usione umuhimu wake, ila kikitoka ndio utakumbuka. Hapa mbunge wenu ndio naibu spika wa bunge. Sasa hawezi kuwa anatoa maelekezo nchi nzima iende vizuri na kutunga sheria, alafu nyie hapa ndio mnafanya vurugu. Hiyo haipendezi. Hata kama kuna jambo mjizuie sana kujadiliana. Mkuu wa wilaya yupo, wataalamu wapo, RC yupo hapa mpya kijana kabisa, damu inachemka. Pitieni kwenye vikao. Msifanye sasa hivi yupo hapa, iko jana aendeshe bunge, leo aendeshe bunge, amelazimika kuja kuwasikiliza kwa sababu ni watu wake. Lakini tusaidiane. Hili eneo tunataka lifanane na eneo ambalo nakaa naibu spika. Au nyinyi mnasemaje? Mbeya anatakiwa fanane na naibu spika. Sawa? Huyu ni kiongozi wa kitaifa. Kwa maana yake kwamba wakati anatetea kura na kutoa maelekezo serikalini, na nyinyi sasa kama wananchi na wapiga kura wake mjipange kivyenu kwa kutumia viongozi waliopo hapa. Kwa hiyo tumemaliza mgomo. Na jana Friday nilipita hapo nikakuta kazi inaendelea. Sawa sawa. Sasa tunachunguza vyombo vipo mtaani kuangalia nani anafanya vurugu. Tumeshakubaliana nani anakiuka tena yale makubaliano. Sawa? Na nyinyi mkiona jambo tuambieni ili tuweze kuchukua hatua kabla jambo lijawa kubwa zaidi. Lakini lingine tumepita hapa tukaambiwa kwamba kweli kwa sababu ya namna njia ilivyo ni pafinyu sana, na kuna daladala, kuna maroli, kuna bodaboda, kuna bajaji. Tumeshakubaliana kama serikali kwamba barabara zenu hizi mtakuwa na njia nne. Sasa kwa sababu ni mpango wa muda mrefu, ilibidi kwanza upembuzi ufanyike hapa, fedha zipatikane za kutosha. Lakini ameshauri kwamba tusianzie kijijini kuja mjini. Niona mwenyekiti wa mtaa amefurahi, tutaanzia hapa. Na hayo ni maelekezo kwa ujenzi wa barabara kwenda Igawa itaanzia hapa Uyole. Rafiki kutoka hapo kwenda Tunduma utaanzia hapa hapa. Maana yake mwenyekiti wa mtaa na wananchi hapa mtakuwa mtaani kweli kweli. Hapo vipi? Sawa. Lakini la mwisho tukasema wakati wasubiri ujenzi huu mkubwa, tunahitaji barabara zetu hizi za pembezoni, service roads ili zifanye kazi vizuri. Kwa hiyo nimeshamwelekeza manager hapa nani wa TANROADS watapitia hapa. Hatuhitaji waweke lami, ili wafanye leveling. Sawa? Ili bajaji ikibeba mtu hapa isibinuke. Kwa hiyo watafanya tathmini ya muda mfupi. Nimeuliza hapa akasema Mheshimiwa Naibu Spika, wanazo fedha za kuanzia. Ndio uzuri, wanazo fedha za kuanzia. Kwa hiyo tukitoka hapa baada ya ziara yako watafanya utaalamu wao, watapitia maeneo hayo muhimu, wazibe viraka, bajaji zianze kutumia hizi service road ili kupunguza msongamano pale. Wakati huo tuna speed up ule mpango mkubwa wa kurekebisha barabara hizi. Jambo la mwisho, tunawashukuru sana kwa kuja asubuhi, si ndio? Wangapi wanampenda Tulia? Nataka tu nione. Tulia oye. Sasa niseme tu kwamba sisi kama wabunge na kama serikali tuko pamoja sana mbunge wenu. Sawa sawa. Ni jambo muhimu kuwa na mbunge ambaye serikali inamuunga mkono. Huyu alikuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Si mnajua? Rais akamteua kuwa mbunge. Wanatakiwa kuteua watu wangapi? 10 tu nchi nzima. Katika watu milioni 60. Lakini rais hayati Magufuli alimuona akamteua kuwa mbunge. Alipokuja wabunge wa Tanzania wakampa unaibu spika. Hapo vipi? Lakini baada ya miaka 5 ile tumeenda kwenye uchaguzi ndio amekuwa mbunge wa hapa wa jimbo la Mbeya. Mbeya vipi? Sawa. Lakini tumeendelea kumpa unaibu spika. Si ndio? Na sasa unajua tunao kina mama wengi.
Tunaanza na Samia, ukija pale bungeni yupo Tulia. Kwa hiyo tunataka Mbeya itulie kama jina lake lilivyo. Hatutaki kelele kelele hapa, si ndio? Kwa hiyo sisi kama serikali tunamuunga mkono mheshimiwa mbunge na naibu spika wa bunge letu, lakini pia tunapenda watu wa Mbeya, tunataka ndani ya miaka 5 Mbeya ibadilike. Sawa sawa? Hatutaki tena vurugu. Ili mfanye kazi. Mama Samia ameshasema, Mheshimiwa Rais, kazi iendelee. Maana yake kila mtu afanye kazi yake na upate kipato halali. Sawa? Kama unaendesha bodaboda ufanye kazi yako vizuri. Kama ni bajaji, kama ni lori, kama ni daladala, kama ni mabasi wafanye nini? Kazi. Kama kuna jambo tuje kwenye vikao vyetu, viongozi wetu. Sasa jana nilisema nirudi tena hapa. Tumeelekeza viongozi wa serikali kwamba kama kuna changamoto ni lazima viongozi wa serikali wawasikilize wananchi. Kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya mkoa. Wewe ukisikia minong'ono useme hapa, nenda kawasikilize. Na mwananchi akija kukupa kero usimkoromee. Ndio tulichokubaliana. Mwananchi analalamika, upo kwa niaba ya serikali hapa, toa nafasi wasikilize. Toa majibu yale ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Ile ambayo haiwezekani, kwa mfano mwenyekiti wa mtaa, yako ambayo unaweza kufanya usovu. Haiwezekani kuna mheshimiwa diwani wa kata yako. Mpelekee. Diwani akishindwa ndio kuja kwa mbunge. Mbunge hapa kuna DC. DC akishindwa, makedi yeye ana mkuu wa mkoa hapa. Sasa ikishindikana lije kule ngazi ya taifa, tutalihenda. Hakuna jambo ambalo litatokea hapa Mbeya mjini ambalo ngazi zote lishindikane lishindwe kuisha. Hapana. Naomba niwahakikishie kwa niaba ya serikali kwamba tuko pamoja na nyie. Sawa? Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana sana. Naomba nimpe nafasi mhandisi wetu atueleze hii kazi ambayo tumetoa maelekezo itaanza lini na inachukua muda gani ili awape comfort. Engineer, karibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naitwa Mhandisi Magesa Mwita. Naitwa Mhandisi Magesa Mwita, nimemwakilisha meneja wa TANROADS wa mkoa wa Mbeya. Waheshimiwa viongozi, maelekezo haya tumeyapokea na kama ulivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kweli hela za kuanza immediately matengenezo haya ya service road za kuanzia zipo na kazi inaanza sasa hivi. Kazi inaanza immediately, ni kuhakikishia tu ndani ya leo ni Ijumaa, kwa vyovyote vile ndani ya siku mbili tatu hizi tayari tutaona kabisa mkandarasi ameanza kuzishughulikia hizi service road.
Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na msafara mlioongozana nao, mimi sina mengi zaidi ya kuwashukuru sana kwa ujio wenu. Hamkutoa taarifa, lakini wananchi walivyokuwa na upendo na viongozi wetu wamejitokeza kwa wingi ghafla kuja kuwasikiliza yale ambayo mmekuja kuelekeza au mliojadiliana huko baada ya mgogoro wa muda kama wiki mbili au wiki moja, mgomo wa daladala kuhusiana na ugomvi kati yao na bajaji. Mimi sina mengi zaidi ya kusema asanteni sana kwa kusuluhisha huo mgogoro. Kweli imekuwa changamoto kwa wazazi wengine hawana uwezo, walikuwa wanatoa zaidi ya 3,000 mwanafunzi ili aweze kwenda shuleni. Bajaji walikuwa wanawachaji hela nyingi sana, 1,000, mtu anaishia Kabwe, kwa hiyo anaenda Sangu, alikuwa anatumia kwa siku zaidi ya 3,000. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa niaba ya wananchi kwamba asanteni sana. Naomba siku ikitokea tena, sina imani kwamba itatokea. Nafikiri mzizi wa fitina hapo umeshakatwa, kila mtu amepewa maelekezo yake, atafanya kadiri vile alivyoelekezwa. Na imani kabisa wapo viongozi wanapita humu mitaani kuangalia ni mambo gani ambayo yanatakiwa yafanyike, kama alivyoelekeza naibu waziri kwamba kuna vyombo vya ulinzi na usalama vinaangalia nani mkorofi. Hata sisi wa kutoka serikali za mtaa tunalo jukumu la kuangalia kwamba ni kitu gani, nani mkorofi, na sisi zipo sehemu za kwenda kupeleka ripoti. Kwa hiyo nami niseme asanteni sana. Ndugu wananchi, huyu mtu wa TANROADS amesema baada ya siku mbili mtaona mambo yamebadilika hapo. Kwa hiyo muwe na amani kabisa. Hizi barabara za muda mfupi zitaanza kutengenezwa ili hao wenzetu wa bajaji wasilete vurugu kwenye barabara kuu. Baada ya kusema hayo, niwatakie safari njema na kazi njema. Asanteni sana.